Kumtukuza Mungu hakuji pasipo faida. Kumtukuza Mungu hakuji pasipo faida. Ni kama vile unavyoona kwamba labda tuseme mtu anapomtukuza Mungu kwa sadaka, ni unamtukuza Mungu kwa ile sadaka, lakini kuna faida unapata. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mwanadamu anafanya kwa utukufu wa Mungu kisicho na faida, hakipo. Sasa sehemu nyingine ambayo tutaangalia kwenye jina ni faida. Faida ziko wapi? Ili tuweze kupata uelewa sasa. Sasa anasema nampigia Baba magoti ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa. Na hii ni muhimu sana kuweza kuielewa. Ni hivi, sisi tumezaliwa, hatukuwa watoto wa Mungu hapo mwanzoni, wala hatukuwa sehemu ya familia ya Mungu. Isipokuwa tumekuwa sehemu ya familia ya Mungu kwa sababu ya jina. Yaani Mungu alitupa jina, tukalipokea lile jina, likawa letu. Kwa hiyo tukaitwa kwa jina lake, tukawa sehemu ya familia. Kwa hiyo nataka nikueleze jambo hili kwamba kinachomuunganisha mtu kwenye familia ni jina. Ni jina. Kwa hiyo unaingiaje kwenye familia mbinguni? Kwa jina. Kwa hiyo kama hauna jina la Kristo, haupo katika kanisa. Lazima uitwe kwa lile jina ili uhesabike kwamba umekuwa katika familia yake kama baba. Sasa mtoto wangu mimi ninamzaa, anaanza kuitwa jina langu mimi tangu akiwa mdogo. Sawa. Swala linakuja kwa mwanamke ambaye tayari ana familia yake, ni mtu mzima, anaingiaje kwenye familia? Unamuingizaje kumuunganisha kwenye familia na wakati ametoka sehemu nyingine? Angalia alichofanya Mungu, jifunze. Vile ambavyo Mungu amekuingiza wewe kwenye familia, ndivyo ambavyo mwanamke anaingizwa kwenye familia mwanamume kwa jina. Kwa hiyo jina linaunganisha, linafanya wanakuwa wamoja. Jina linaleta umiliki. Na ndio maana tunasema huyu ni wa kwangu. Hakuna kitu cha mtu kisicho na jina lake. Iwe ni gari, iwe ni akaunti, iwe ni nyumba, ina jina lake. Sasa jina si ndio linaonyesha kwamba nani anamiliki? Tunapouza ardhi tunafanyaje? Hatubadilishi ile ardhi, tunabadilisha jina. Kwa hiyo jina linapobadilika, umiliki unabadilika. Hatubadilishi kitu chochote, ni jina tu. Kwa hiyo mwanamke anaingizwa kwenye familia, hana haja kuzaliwa na ule mwanaume. Hawezi, utamzaje mtu mkubwa? Anabadilishwa jina tu, jina ndio linamconnect kwenye familia. Kwa hiyo hahitaji kuwa kuzaliwa mle, anaunganishwa kwa jina kama ambavyo wewe umeunganishwa kwenye kanisa, kwa sababu haukuzaliwa kule. Sasa unaona hilo. Kwa hiyo mtu anampokeaje Yesu? Sasa Yesu ushaye kumuona? Ushaye kukutana naye mahali? Hujai kukutana naye. Sasa unampokeaje kitu usichokiona? Angekuwa ni mtu anaingia pale mlangoni tukamwambia karibu karibu, lakini Yesu haonekane. Tunampokeaje? Tunapokea jina. Ukilipokea jina la Yesu, umempokea yeye. Na anasema nawatuma nini kwa jina langu. Tunaelewana? Kwa hiyo anapokutuma kwa jina lake, unasimama kama yeye, ni lile jina ulilopewa. Anasema akikupokea wewe, ananipokea mimi kwa sababu ya jina. Na akinipokea mimi, ananipokea Baba kwa sababu ya jina. Ni jina. Kwa hiyo mkeo ana jina lako kusudi asimame kama wewe. Sasa hiyo ni muhimu sana kwenye mambo ya kiroho. Wanadamu wana taratibu zao za maisha, Mungu ana zake. Mungu ana zake. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuishi kwa utaratibu wako, ila sehemu ambapo unauona umuhimu wa utaratibu wa Mungu ni sehemu moja, kwenye maombi. Unaweza ukaishi kwa utaratibu wako, ila huwezi kumwomba Mungu kwa utaratibu wako.